Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Ni matumaini yangu kuwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kukushukuru ambaye tayari umejiunga na sisi kwa kusubscribe channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, wewe ni mgeni, bado hujachelewa. Cha kufanya tu gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo yameandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza. Bwana Nandy ametangaza donge nono sana la shilingi milioni 10 kwa mtu ambaye atafanikiwa kupatikana kwa pete zake za ndoa. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: wapenzi wangu, nimepoteza pete zangu za ndoa katika mazingira ya kutatanisha. Please, atakayeziona au kama kuna sonara amepelekewa, naomba sana anicheki kwa DM. Nitatoa zawadi ya milioni 10. Pete zangu zina memory kubwa sana maishani mwangu. Kwa hivyo amesema kwamba kwa mtu yoyote yule ambaye ataziona au kama kuna sonara yote ambaye amepelekewa pete hizo, basi ampelekee, atoe taarifa, ana zawadi ya milioni 10 kwa sababu pete zake zina thamani kubwa, lakini pia zina memory kubwa katika maisha yake. Ni kitu ambacho Nandy ameweza kukiandika siku ya leo, akizungumza kile ambacho kimeweza kumtokea baada ya pete zake kuweza kupotea katika mazingira ya kutatanisha, na ni pete za ndoa. Kwa hivyo watu wengi wameanza kujiuliza maswali, mashabiki kama kawaida wanasema pete zimepoteaje? Ehe, ulikuwa unafanya nini? Lakini amesema ni mazingira ya kutatanisha, ndio maana pete zake hizo zimepotea. Kwa hivyo kuna donge nono sana la kiasi kikubwa cha shilingi milioni 10 kwa mtu ambaye atafanikisha kuziokota hizo pete au kuziona au kupelekewa. Kama ni sonara amepelekewa, basi atoe taarifa kwa sababu atapata donge nono la shilingi milioni 10. Lakini wadau kama kawaida, kuna comment kadhaa itabidi nikusomee. Katika ujumbe ambao Nandy ameuandika, chini yake kuna maoni. Maoni yenyewe ni kama hivi. Kuna mmoja anasema, ulizivua kipindi unafanya nini? Kama unafua basi angalia hapo hapo nyumbani, lakini otherwise utatupa kazi bure tu ya kuanza kutafuta pete daa yote hii, mwishowe tuonekane tunaandamana tupigwe na mabomu kisa kutafuta pete. Kwa hivyo kama ulikuwa unafua basi angalia hapo hapo nyumbani, otherwise utawapa kazi watu kuanza kutafuta na mwisho wa siku wasizipate. Mwingine akasema kwamba pete za ndoa huwa hazivuliwi, we ulivua ulikuwa wapi? Kwa nini uvue kiapo cha ndoa? Katika wanawake wa siku hizi wajuaji sana. Ni moja kati ya maoni tu ya mashabiki. Mwingine anasema kwanza sali sana na kutoa sadaka, unajua kiroho nini maana ya kupoteza pete ya ndoa. Wengine wanaingia kwenye imani wakisema kwamba kiroho unajua maana yake nini. Mwingine anasema si useme umepotezea wapi fursa hii, au sio? Kwa hivyo kila mmoja na maoni yake katika hili, lakini tukirudi katika mada ni kwamba anasema alizipoteza kwenye mazingira ya kutatanisha. Tunafahamu kwamba ni mke wa Billnass. Kwa hivyo alichokisema mpaka ameamua kukisema kwenye mitandao ya kijamii, ina maana anamaanisha kile ambacho amekizungumza. Kwa hivyo taarifa kama jinsi ambavyo amesema kwamba kwa mtu yote yule ambaye ataziona au kama kuna sonara ambaye amepelekewa, basi amcheki kwa DM, atatoa zawadi ya milioni 10. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wale ambao watafanikiwa kuziona, au kama ni sonara aliyepelekewa, basi kama anahitaji kiasi hicho, basi atoe taarifa, kwa sababu anasema kwamba zina memory kubwa sana maishani mwake, au sio? Bwana, katika hilo na maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Utakuwa umetisha ile kinoma noma.